Tuna somo la unabii linalobeba kichwa mnyama apandaye kutoka kuzimu, ambayo itahusisha mfululizo wa lecture 10 zinazobeba matukio muhimu yatakayohusisha kufunga historia ya dunia. Pembeni yangu ninazo picha tatu. Kabla ya kuzungumza lolote, basi niombe tuweze kuangalia, halafu baadaye tutaongea kitu. Unachoweza kuona hapa ni kwamba huyu ni nyati na hayuko peke yake, wako wengi. Ameng'atwa na mamba, anajitahidi kadiri ya jitihada zake kujinasua kutoka kwa adui alimkabili. Katika pambano hili lote yuko peke yake, wengine wamebaki kuwa watazamaji. Maisha ya wanyama ni tafsiri pana inayofunua picha ya maisha ya binadamu. Ukiangalia mbugani, porini, wanyama wakatili ni wachache kuliko wanyama walio wema. Tunaweza kusema wanyama wema ni wengi zaidi kuliko wanyama wabaya. Lakini siku zote wanyama wabaya wamefaulu kufanya vile watakavyo mbele ya wanyama wazuri, ingawaje ni wengi. Kwa wingi wao hauna tija. Kwa nini wabaya wanafaulu angawa ni wachache na walio wengi wema wanashindwa kufaulu? Video inayofuata itatupatia maana. Watu wabaya wanashirikiana kuwakandamiza na kuwaumiza walio wema, na kwa sababu wema hawana ushirikiano, basi wabaya wanafaulu. Hii ndiyo hasara sana ya kuangalia binadamu wenzako wanapotendewa ubaya, wewe unasimama unaangalia pembeni kana kwamba wewe zamu yako haitafika. Lakini cha ajabu ni kwamba yeye amekutwa vile vile katika mazingira mabaya zaidi kuliko ya wenzake ambao wamewashuhudia. Hapo amemaliza kujifungua, dakika hiyo hiyo maadui wale wale wameingia na wanataka kumla yeye na mtoto wake. Wamefaulu. Naomba tutazame video hii. Kwa hiyo ni nini tunachoweza kusema kabla ya kuendelea? Liko fundisho lingine. Picha hii itatupatia suluhu nini tunachotakiwa kufanya. Ukiwa peke yako, jifunze kujitegemea. Tazama video hii. Ukiwa peke yako, jitambue kwamba una nguvu kuliko adui zako wote. Kama utatulia na kuwa mvumilivu, ukatumia jitihada zako zote ulizo nazo, ukijipigania pasipo kutegemea mtu mwingine, kwa sababu wanaokuzunguka watakusaidia. Unaocheka nao, unaokula nao, unaokimbia nao, unaozunguka nao, siku ya hatari yako hawatakusaidia hata kuwepo hata mmoja. Kwa hiyo jifunze kujitegemea. Tazama video hii.
Nini tunachoweza kujifunza ni kwamba hata wale wababe unaowaona kwamba wana nguvu, nao huwa wanashindwa. Ni wadhaifu nao vile vile. Ila udhaifu wao ili uonekane utategemea wewe ujasiri wako na utumiaji wa nguvu uliokuwa nayo. Sisi kama Wakristo tumepewa nguvu iko ndani. Na huyo ni yule aliyesema, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu yanayofunga kitabu cha Mathayo sura 28 mwisho, wakati Bwana Yesu akiondoka. Yuko pamoja na watu wake siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka dunia itakapoisha. Kwa dunia inaisha. Lakini dunia inapoisha, kuna mikakati mikubwa ambayo wabaya ambao dunia imetiwa mikononi mwao kwa sababu ya watu wema kukaa tu bila kufanya chochote, wamezamiria kufanya, na itahitaji ujasiri wa kila mmoja ili kusudi aweze kufaulu. Kitabu cha Ayubu sura ya 9 aya ya 24. Dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Yeye hufunika nyuso za waamuzi wake, kama si yeye ni nani basi? Dunia imetiwa mikononi mwa watu waovu, na waamuzi wanaoshughulika katika masuala ya kutatua na kutoa mwelekeo wa jamii ya dunia wamefunikwa nyuso zao na watu waovu. Lakini pia tujue kwamba wale ambao wana jitihada ya kuwa watu wema hawana ushirikiano na watashughulikiwa mmoja baada ya mwingine, huku wakiwa wanatazama bila kusaidiana. Kwa sababu hiyo, kuna uwezekano wa watu wengi sana kupotea mwishoni hapa kuliko kule mwanzo. Ni nini tufanye? Tuzingatie sana somo tulilotoka kupata. Tumia nguvu ulio nayo ambayo ni Yesu Kristo aliyeahidi kuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni kinga yetu inayoweza kumfanya shetani asipate nafasi ya kuingia mpaka Mungu awe ameruhusu. Yohana Mbatizaji alipomaliza kazi yake alikamatwa akaenda gerezani. Paulo alipomaliza kazi yake alikamatwa akauawa Roma. Petro pia alipomaliza kazi yake alikamatwa. Kwa hiyo bila kumaliza kazi hakuna anayeweza kukugusa. Yohana majaribio ya kumuua yalifanyika mengi. Wakamupika kwenye mafuta ikashindikana, wakatumia upanga ikashindikana, wakafanya kila namna ikashindikana, wakaamua kuenda kumtupa kwenye gereza la watu sugu, wakampeleka Patmo,
Patmos is a small Greek island in the Aegean Sea, about 13 miles in size. It's a rocky, volcanic island with a coastline shaped like a seahorse.
wakamtelekeza afie huko. Lakini haikuwezekana kwa sababu kazi yake ilikuwa bado. Akiwa Patmo anatuandikia kitabu cha Ufunuo kinachobeba mambo muhimu yanayohusu kufunga historia ya dunia. Jina langu ni Cyprian. Tuandamane wote kuangalia ni nini Mungu ametuwekea. Unabii huu umebeba ujumbe kwa makundi yafuatayo. Moja, viongozi wa mataifa. Hatuna namna nyingine ya kuwafikia viongozi wakuu wa mataifa kwa sababu hatuna hadhi kama hizo za kwenda katika ofisi zao. Lakini wengi watapotea kwa sababu hawana nafasi ya kuhubiriwa na hawana nafasi ya kusoma vitabu vinavyohusu mambo ya kiroho. Na waliokabidhiwa Injili ni watu wa kawaida, wavuvi wa samaki katika ziwa Galilaya, ambao Herode hawezi kuwaita kuonana nao kwa sababu hadhi ya Herode na hadhi ya kina Petro na Yohana ya wavuvi wa samaki viko tofauti. Sasa hao ndio wamekabidhiwa Injili na ndio wamekabidhiwa habari za kuja kwa Yesu. Mwisho wa dunia utahubiriwa na watu walio wadhaifu, sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa maraisi, kuna ujumbe wao katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 na sura ya 11 ambayo tutaanza msingi wake leo kuangalia mfululizo wa lecture 10 zitakazohusu matukio muhimu ya kufunga historia ya dunia yaliyofunuliwa humu, ambayo marais wote duniani watahusika kuyafanya. Moja. Mbili, wakuu wote wa majeshi, vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi. Usiangalie heshima ulio nayo leo. Usiangalie wanaokupigia makofi. Usiangalie magari unayotembelea na nyumba unayokaa. Havitakusaidia hivyo vitu. Kuna siku maisha yako yatakuwa mbali na hivyo vitu. Roho yako ni ya thamani sana kuliko vyeo vyote ulivyo navyo. Maisha yako ni bora kuliko kiwango cha elimu na mshahara unaopata. Wanaokupigia makofi leo hawakupigii kwa sababu wanakuheshimu, wanakupigia kwa sababu wana hofu na wewe unaweza kuwafanyia ubaya kwa sababu nafasi unayo. Sasa usifurahi kwa hayo makofi. Unabii wa Ufunuo 17 na 11 una jumbe nzito zinazohusu matukio muhimu ambayo wakuu wa majeshi pamoja na marais, majenerali, wakuu wa vituo, wakuu wa magereza, wa vyombo vyote vya dola na ulinzi mutahusika kutekeleza. Kwa hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, asiye na hadhi yoyote, kuwatahadharisha wenye hadhi. Sitaki mimi kuwa adui yako, na wala sitafuti jitihada kama hiyo, na wala sina faida yoyote katika hayo, ila nina jukumu hili kupata ujumbe huu moyoni mwako ukufikie, uelewe hivyo. Ukiamua kuwa adui yangu wewe, mimi sikuzuili. Namba mbili. Namba tatu. Namba tatu ni viongozi wa dini walioongoza Yesu kuhukumiwa pale hawakuwa watu wa kawaida masikini hohehahe, walikuwa viongozi wa dini. Na viongozi wa dini wamekuwa na urafiki mkubwa, huwa wana urafiki mkubwa na serikali. Sasa katika urafiki huu, wakati wa Kristo ulidhihirisha tu na daima umedhihirisha ukatili mkubwa dhidi ya watu wadhaifu, wanyonge waliomwamini Yesu. Hao nao katika matukio nabii huu tunaokwenda kuangalia, viongozi wa dini wengi watapeleka watu jehanamu. Najua wakati Yesu pia anahukumiwa, viongozi wa dini waliongoza mkutano mkubwa wa watu kumkataa Yesu na kusema kwamba damu yake iwe juu yetu na hata juu ya watoto wetu. Hiyo kauli walioitamka ni viongozi wa dini, na wakahamasisha waumini wote waikubali.
Ujumbe huu wa Ufunuo una maonyo mazito kwa viongozi wa dini. Ukikufikia usigeuze shingo yako. Ukitaka kuwa adui na mimi, Yesu hana desturi hiyo wala watu wa Mungu, lakini hauzuiliwi. Hiyo namba 3. Namba 4, wanasiasa. Kuna hali nyingi sasa hivi zinatokea, mabadiliko ya katiba yanadaiwa, vurugu za hapa na pale ziko zinaendelea, na mapambano yako mengi nyanja hii nyanja hii, na raia wanagawanyika, wanakwenda wengine kwa wengine huko. Katikati hapa kuna hatari, migongano ikawepo, na mataifa mengine yametumbukia katika migongano hiyo, tumeendelea kuona. Sasa maisha ni bora zaidi kuliko vitu, na ningependa ujumbe huu wa Ufunuo una maonyo mazito kwa wanasiasa wote. Wanasiasa wote, hususan viongozi wa vyama na makatibu waenezi. Ni upendo wa Mungu wa kiasi gani kutukumbuka sisi katika nyadhifa zetu ambazo ni dhaifu kuliko ya kwake, kutuletea maonyo ya kututahadharisha tusiingie katika dhahama hii kuu iliyo mbele yetu. Ikiwezekana ni heri mtu akajiuzuru ukalime viazi kama unatembe kuliko kupata heshima hii kubwa alafu ikakufanya upotee. Naomba nisome katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 5. Dunia hii haipo bila mtawala. Viti vyote tunavyokalia, nyuma yake kuna anayetutazama tunavitumiaje. Na hii dunia iko kama shule. Leo sisi tupo, ukirudi miaka 200 nyuma, tuliopo duniani leo wote hatukuwepo, na waliokuwepo miaka 1800 leo wote hawapo. Lakini wengine wameondoka wakalala wakiwa wamefaulu, wengine wameondoka duniani wakiwa wamefeli, sawa sawa na wanafunzi shuleni. Wanapokuwa shuleni, wanafunzi wanatiana moyo kufanya ukorofi na kiburi cha kila namna, lakini siku wanapomaliza mtihani, matokeo yakija, wanapomaliza huwa wanaondoka. Mmoja amefanya vizuri mtihani wake, mwingine amefanya vibaya. Aibu haionekani saa hiyo, kila mmoja anaonekana amehitimu, lakini siku matokeo yakitoka ndipo utaelewa. Sasa tuko leo duniani, wengine wana vyeo, wengine hawana, wengine wanajitahidi kuishi vizuri Mungu anavyotaka, wengine wanaishi watakavyo na kufanya wapendavyo. Wote tunaonekana hakuna tofauti. Tena wale wenye viburi ndio wanaofanikiwa sana. Hiyo inaonekana kwamba wana akili nyingi na wana hekima, na kwa sababu hiyo wengine wanawapigia makofi na kuwaogopa. Hiyo haitasaidia, kwa sababu siku ya kudhihirika ubaya wa kila mmoja na uzuri wa kila mmoja sio leo, iko mbele. Kitabu cha Danieli anasema hivi. Danieli sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Kwa hiyo makofi ya leo na saluti za leo zisikuchanganye. Mbele kuna aibu. Ni heri ukakubali kudharauliwa leo uonekane mjinga, ili siku ile ufufuliwe ukiheshimiwa na kupata uzima wa milele. Usipodharauliwa leo utadharauliwa Yesu akija. Maana yeye ndiye ametukabidhi serikali na vitu tunavyokalia. Ufunuo 1 fungu la 5 anasema tena, zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yaani marais, Yesu ndiye mkuu wao. Kwa kama wewe huko hapo umetumwa na rais, umeajiriwa na rais, umeteuliwa na rais, ujue rais aliyekuteua mkuu wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wajibu wako mkubwa usingekuwa kwa rais tu, lazima uende mbali na kuangalia aliye nyuma ya rais, aliyefanya rais yawe hapo. Mheshimu sana huyo, ili hata kwamba hata rais wako akikengeuka, wewe baki kwenye msimamo wa yule aliyemteua. Kwa hiyo ndugu zangu mlio katika nyadhifa hizo, ujumbe huu una neno kwenu. Jambo la mwisho, mambo mawili ya mwisho. La pili kutoka mwisho, hili linaenda kwa waumini wa makanisa yote na wa dini zote. Tujitambue kwamba sisi na viongozi wa dini, kila mmoja ana moyo mmoja, ana ini moja, ana figo mbili, macho mawili, na wote tuliumbwa siku moja tukapewa ubongo, kila mmoja wa kwake autumie. Hakuna aliyenyonya kwenye kifua cha mama mwenye maziwa matatu. Kila mmoja amenyonya kwa mama mwenye maziwa mawili. Kwa usitumainie sana kiongozi wa dini akakuzuilia, hatimaye atakuzuilia kumuona Mungu. Maana viongozi wengi wa dini walishazuia watu huko nyuma na wameendelea kuzuia wengine leo. Akili nyingi za watu zimekamatishwa kwa viongozi wa dini. Network ya kumjua Mungu leo imefungiwa kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wamejimilikisha kwamba wao ndio wana network ya kumjua Mungu, na bila kumuona kiongozi wa dini leo wewe huwezi ukajiombea, huwezi kufanya ibada, huwezi kuhubiri, huwezi kufanya kitu chochote. Makanisa yametekwa na viongozi wa dini. Sasa kama ukisikiliza waumini, kama watasikiliza na kuwekeza akili kwa viongozi wa dini, kuna hatari kubwa ya kupata ajali mbele. Kuna hatari ya kupata ajali. Jambo la mwisho hili linaenda kwa wasomi wenye elimu na wanasheria. Hawa wana shida. Miongoni mwa vitu ambavyo vitaongoza watu wengi kwenda kuzimu ni elimu. Elimu imekuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na bahati mbaya sana akili zimeshindwa kuchambua. Kwa hiyo tunameza vyote kwa pamoja. Nusu tuna hekima, nusu tumeoza. Elimu. Na kadiri mtu anavyozidi kwenda juu zaidi katika mfumo wa elimu ya juu, ndivyo anavyoweza kumwabudu shetani kiurahisi zaidi kuliko yule ambaye hajaonja hata darasa moja. Elimu. Kwa usitumainie hiyo. Maana kwa elimu ya dunia hii huwezi kumpata Mungu na wala hutamuelewa. Ukijitahidi sana utaishia kwenye meditation.
Elimu. Sasa Mungu hapatikani. Binocular ya meditation iko mbali kumpata Mungu. Baada ya kusema hayo, nikualike tuanze sasa msingi wa unabii huu wa tunaokwenda kuangalia wa mnyama apandaye kutoka kuzimu. Mnenaji ni ndugu yako Cyprian. Nikukaribishe.